Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz atoa sifa nyingi kwa mke wake ambaye ni Bibi Zuhura. Kitu ambacho alichoweza kukisema ni kwamba anampenda sana Bibi Zuhura kuliko wanawake wote na anatamani kuweza kuona akifika mbali zaidi katika hatua zake kubwa za kimaendeleo, na kitu ambacho alichoweza kukisema ni kwamba kiukweli naomba lazi kwa mambo mengi ambayo nimekuwa nikikufanyia katika maisha yako yote kiujumla. Najua nimekuwa nikikuuzi, kukukera na kukukwaza, lakini bado uliendelea kusimama nami katika kila hatua yako. Nami ninaamini Mungu atakulinda kwa sababu wewe ni mwanamke mwema na ni mwanamke mzuri sana na mwenye uelewa. Kiukweli nakupenda sana mke wangu. Sasa kutokana na hii kauli, watu wengi wameweza kupigwa na butwaa na kusema kwamba leo hii Zuchu amekuwa mwema, kwa nini asiufanye wema huo ukawa akiba kwake yeye? Maana amekuwa akimuumiza sana. Kiukweli haya mambo yanaumiza, lakini Zuchu mwenyewe ndo kwanza hajali wala nini. Kiukweli Zuchu kawa zungukuku, hili jambo linaumiza kiukweli kweli. Na pia tumeweza kuona baadhi ya watu wengine waliweza kufunguka na kusema kwamba kiukweli kuna vitu vingi natamani kuendelea kujifunza zaidi, lakini naona kama Diamond Platnumz anampiga za uso bibi Zuhura, hana upendo kabisa na binti wa watu. Hili jambo nikilifikiria na wachukia sana wanaume. E bwana, watu ndo kama hivi ambavyo tunavyozidi kuona watu wanaendelea kumiminika na komenti zao, lakini wengi wao wanasema kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz anamchezea tu bibi Zuhura kwa sababu kuna namna fulani anamdhihaka na kumwambia kwamba yeye ndiyo bora, kumbe yeye si bora, bali kuna wao wengine ni bora zaidi ambao wana uwezo wa kumzalia. Hili jambo watu wengi wameumizwa nalo na wengi wao waliweza kufunguka vitu vingi kwenye hili jambo, lakini ndo kama hivyo wanasema siku zote mapenzi ya watu hayawezi kushaulika hata kidogo. Kikubwa tusimame imara katika maisha yetu ili kuweza kujua kesho yetu itakuwaje. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili sakata zima ambalo linaloendelea kwa kipindi hiki. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media.